Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa nawaletea videos mbalimbali zinazohusu maendeleo, maisha kwa ujumla na masuala mazima yanayohusu mafanikio. Tunapeana maarifa na fursa mbalimbali ambazo zinaweza kuboresha maisha yetu na kuyapandisha thamani kwa ujumla. Asante sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuona hii channel, ninakukaribisha sana. Utakapomaliza kutazama video hii, naomba uende moja kwa moja kwenye kubonyeza subscribe button ili uongezeke katika familia yetu na tuendelee kushare mambo mbalimbali yanayohusu maisha. Lakini wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine, ambaye tayari ni subscriber, ninaendelea kukushukuru sana. Mungu akubariki kwa kuamua kuwa sehemu ya familia hii. Bila kupoteza wasaa, naomba niende moja kwa moja kwenye kuzungumzia kile ambacho nimeandaa kukizungumzia leo. Ninachotaka kusisitiza hapa ni muhimu sana kama wanafamilia, mume na mke, katika kutafuta maendeleo mkawa ni kitu kimoja, badala ya kuwa kama maadui ambao wanapingana katika swala zima la utafutaji wa maendeleo. Mke na mume, ili kutengeneza familia iliyo bora, ili kutengeneza familia ambayo ina maendeleo, basi ni lazima kufanya kazi kwa ushirikiano, ni lazima kufanya kazi kama timu moja ambayo kila mmoja atakuwa na mchango wake katika kufanya familia iweze kupata maendeleo makubwa, iweze kuboresha maisha na iweze kupanda hatua ya kimaisha kutoka hatua ya chini na kwenda hatua ya juu. Sasa nitawapa kisa kimoja ambacho baada ya hapo tutakuwa kuna kitu cha muhimu ambacho tumejifunza kwenye swala zima la maendeleo ndani ya familia. Kulikuwa kuna baba mmoja ambaye ni afisa katika serikali. Yeye alikuwa ameajiriwa, alikuwa na ka position fulani, anaitwa afisa kwenye serikali. Kwa hivyo japokuwa mshahara wake haukuwa mkubwa, kwa taratibu tu za elimu yake ilipofikia, cheo chake alichokuwa nacho, haukuwa mshahara mkubwa sana, ulikuwa ni mshahara wa kawaida uliokuwa unaweza ukawasaidia kwenye mambo ya kawaida sana ya kumudu gharama za maisha za kila siku. Mke wake alikuwa ni mama wa nyumbani. Sasa huyu afisa yeye alikuwa very proud na hiyo kazi yake, aliona amepata mafanikio sana kwa kuwa na hiyo kazi. Tunaweza kusema alikuwa hana mtazamo mpana juu ya maisha kwa ujumla. Kwa hivyo mke wake alikuwa anamuomba sana kwamba naomba uniruhusu nifanye biashara, na mimi nataka nifanye biashara, nataka nijishughulishe, na mimi nataka nikusaidie, tuongeze kipato kwa sababu mshahara wako peke yake hautoshi. Lakini yule afisa alikuwa ni mbishi sana katika kumruhusu mke wake kufanya biashara. Alikuwa ni mbishi, na wakati mwingine ilikuwa ndo chanzo chao cha ugomvi. Huyu mwanamke naye aliendelea kusisitiza mara kwa mara, mume wangu niruhusu, nahitaji kufanya biashara. Tena akaspecify kwamba nataka kufanya biashara ya maandazi, nitakuwa napikia papa nyumbani. Unajua kuna wanaume wengine wanakuwa wanashindwa kuwaruhusu wake zao kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kuingiza kipato kwa sababu tu ya wivu. Lakini kwa upande wa huyu afisa, yeye haikuwa wivu, bali yeye alikuwa anaona kwamba atashusha thamani yake kwa kumruhusu mke wake kufanya biashara, tena biashara ya kuuza maandazi. Akaona utanishushia heshima, utanidhalilisha, utanifanya nionekane yani ni wa ajabu. Kwa nini mke wangu anauza kwanza utaniaibisha. Yani ule ndio ulikuwa mtazamo wake mkubwa. Kwa hiyo swala ilikuwa sio wivu kama ambavyo iko kwa wengine. Wengine ni wivu, anakuwa na fikra ambazo ni hasi, kusema kwamba mwanamke akijishughulisha ataanza kuwa anakutana na wanaume wengine huko, ataanzisha mahusiano mengine na kadhalika. Mtazamo ambao ni potofu. Mtu kama tabia yake ni nzuri ni nzuri, kama tabia yake ni mbaya ni mbaya. Hata akikaa humo ndani asitoke nje kujishughulisha, bado anaweza kafanya mabaya hayo hayo akiwa hapo nyumbani. Kwa hiyo kwa huyu ilikuwa ni kuhusiana na status. Nafikiri nimewahi kuzungumzia kwenye video mojawapo hapa kwenye channel, ukitazama utaiona namna ambavyo wasomi tunashindwa kupata mafanikio makubwa kiuchumi kwa sababu tunajilimit na kuweka kwamba tuko kwenye status fulani ambao hatuwezi tuka explore kufanya mambo mengine ambayo yanaweza kutuongezea kipato au yakatusaidia kuweza kupata maendeleo nje ya kazi zetu rasmi ambazo ndo zinatufanya tuone tuna status ya juu zaidi. Kwa hiyo aliona mke wake atamwaibisha akianza hiyo biashara. Sasa kwa bahati mbaya, katika masuala ya kikazi alikumbwa na changamoto, akawa amesimamishwa kazi na akawa amesimamishiwa mshahara. Kwa hiyo lile pato ambalo lilikuwa linategemewa na familia kuweza kuifanya familia ijiendeshe, iweze kumudu mahitaji ya kila siku, kile kipato kikakatika ghafla. Kwa hiyo iliendelea kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna mambo ya kiuchunguzi ambayo yanatakiwa yafanyike, yeye akiwa yuko nje ya kazi na akiwa amesimamishwa na amesimamishwa na mshahara. Kwa hiyo kipato kilikata kwa design hiyo. Sasa baada ya hiyo incident kujitokeza kwa namna hiyo, ikawa sasa hakuna namna zaidi ya kumruhusu mke wake kufanya hiyo biashara ya mandazi ambayo alikuwa akifanya. Yule mke wake alifurahi sana kuweza kuruhusiwa, akaanza kazi ya mandazi, akawa akipika na kuuzia hapo hapo nyumbani. Watu wengi walipenda sana hayo mandazi yake, watu wengi wakawa wanakuja kununua kila siku, anakanda kilo na kilo, kilo na kilo, maandazi yanaisha. Kidogo kidogo hiyo biashara ya mandazi ndio ikaanza kuwa inamudu gharama mbalimbali za mahitaji ya pale nyumbani. Kwa sababu mshahara tena haupo, mshahara tena hauingii. Ilienda hivyo kwa miezi kadhaa. Baada ya muda yule bwana alirejeshwa kazini na akaanza tena kupokea mshahara na kuendelea na majukumu yake ya kikazi, kwa sababu ikagundulika kwamba hakuwa na makosa kama ambavyo ilikuwa imetarajiwa katika huo uchunguzi. Sasa baada ya hapo mke tena akaingiwa na hofu kwamba mume wangu amesharudi kazini, basi biashara yangu ya maandazi tena itakuwa imefikia mwisho. Kwa hiyo akamwambia mume wake kwamba basi itabidi niache tena biashara kwa sababu umesharudi kazini. Mume aling'aka vibaya sana. Akamwambia uache biashara kwa sababu gani? Tena mke wangu usithubutu kuacha hiyo biashara ya maandazi. Yaani hapa labda uniambie nikuongezee makarai, nikuongezee mafuta, nikuongezee mtaji, yani pika maandazi kadiri uwezavyo. Sasa ni story ambayo inaweza kuchekesha kidogo, kwa sababu mtu ambaye alikuwa yeye ndo anazuia tena mpaka kwa ugomvi, leo ndo huyo ambaye amebadilisha kauli na kusema kwamba pika mke wangu maandazi, ikiwezekana mimi nikuongezee makarai mengine au nikuongezee mafuta na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ikawa yule mama akaweza kuendelea na biashara. Yule mume wake akatambua umuhimu wa kuwa na chanzo kingine cha kipato ndani ya familia, na ndio pointi yangu kubwa nataka kuisema hapa. Usikae mwanamke mwenzangu ukiwa wewe ni mama tu wa nyumbani, yani ukaridhika, ukatosheka, ukasema yani hapa nilipo nimefika. Hata kama mume wako ana pesa kiasi gani, tafuta na wewe kitu ambacho unaweza kukifanya. Sio tu itakusaidia katika hata afya yako ya akili. Manake unapokuwa uko busy, hata afya ya akili inakaa sawa sawa. Unakaa hufikirii mambo ya ajabu ajabu muda wote. Akili inakuwa iko occupied, inawaza mambo ya maendeleo. Lakini ukiachana na hilo, ndo kama mfano kama huu, ikitokea kwa bahati mbaya, hatuombei, mume amepata changamoto yoyote, lakini wakati mwingine hatuombei, narudia tena, mume anaweza akafariki. Huna pa kuanzia, huna pa kushika, ukuzoea kufanya kazi ya aina yoyote ya kujiingizia kipato, ukuzoea kujishughulisha kwa namna yoyote, utajitesa sana baada ya hapo, lakini utawatesa pia na watoto sana kama umebarikiwa kupata watoto. Baada ya hapo maisha yatabadilika ghafla sana, halafu msongo wa mawazo ndio utazidi, kwa sababu unakuwa sasa mpaka ukajifunze, ukaanze, ndio uzoee, ndio ukaanze kufanikiwa, inaweza kuchukua muda mrefu kuliko ambavyo unatarajia. Kwa mwanamke mwenzangu, nakusisitiza kuwa na kitu fulani cha kufanya, hata kama ni hapo hapo nyumbani. Sasa hivi kwa matumizi ya internet, kwa matumizi ya mitandao ya kijamii, mtu unaweza ukafanya biashara hata ukiwa huko nyumbani, ukatafuta wateja hata ukiwa huko nyumbani. Usiridhike na kile ambacho mume wako anakuletea, au usiridhike, inawezekana hujaolewa, lakini labda umetokea katika familia ya wazazi ambao wana uwezo. Usiridhike kwamba wewe ni wakupewa tu. Anza kujitafutia wewe mwenyewe kitu chako cha maana.
Kitakachokuwa kinaonyesha pia mchango wa kwako wewe kwenye familia. Lakini vile vile unapokuwa na mchango kwenye familia kwa mume wako, vile vile naye atajenga kukuheshimu na kukupenda, kwa sababu huyu mume sio siku zote mambo yataenda vizuri. Kuna wakati mwingine anaweza akapata changamoto. Anapopata changamoto sasa, wewe ndio unatakiwa uonyeshe kwamba wewe ni msaidizi, usaidie kwa mahali pale ambapo panahitajika kuweza kusaidia, na thamani yako vile vile itakuwa ni kubwa kwa huyo mume wako. Lakini pia kuna watu wengine wananyanyasika, wanateseka kwenye ndoa kutokana na kwamba wamekuwa ni wategemezi, na wakati mwingine wanashindwa hata kufanya maamuzi ya kutoka katika hizo ndoa, hata kama wanataka, ni kwa sababu wamekuwa wategemezi financially, wanashindwa kuweza kujitegemea. Na wengine wananyanyasika, wanateseka, wanapaka, wanaumizwa, wanafanyiwa vitu vigumu kwa sababu ameshindwa kuweza kujitegemea. So mwanamke mwenzangu, security yako ya kwanza ni kuwa na kitu cha kwako cha kukuingizia kipato. Make sure unakuwa hivyo wakati wote, labda uwe katika mazingira ya ugonjwa au ya kushindwa kuweza kufanya kazi, lakini tafuta namna ya kuwa unajiingizia kipato chako, hata kama ni kidogo au hata kama ni cha kiasi, kina umuhimu mkubwa katika maendeleo yako na maendeleo ya familia yako. Naamini umejifunza kitu kizuri kupitia video hii. Tunakumbushana, inawezekana ni mambo ambayo unayafahamu, inawezekana nimekuongezea kitu ambacho ulikuwa unakitazama kitofauti, umeweza kuongeza kitu cha maana. So ninakukaribisha kuweza kupata nakala ya vitabu vyangu ambavyo ndio vimefadhili video hii, uweze kujipatia nakala ya vitabu vitano ambapo utavipata kwa shilingi 20,000 tu. Vinauzwa kama package. Karibuni tuongeze maarifa. Maarifa yana nguvu. Ukiyapata alafu ukayatumia, unajikuta umepiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua ya juu zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante sana kwa kutazama hii video. See you on the next one.